Mwenyezi Mungu alipotaka kueneza viumbe juu ya mgongo huu wa ardhi, malaika walimwambia, ya Rab, dunia ndogo mno, wa bani adama lan tasaahum, wanadamu ni wengi kadri tulivyowaona. Liannaka masahta min zahri adam faraaina dhurriyatahu dhukuran wa inatha, tumewaona viumbe ambao wametoka katika mgongo wa baba yao huyu ni wengi mno. Wa dunia lan tasaahum, dunia ni moja katika sayari ndogo mno. Sasa sisi tunaona kwamba haitokuwa pana kwao wao. Faqala Allah, Mwenyezi Mungu akajibu kuambia malaika wake, inni khaliqu mauta, msijali juu ya hilo kwamba hatotosha mwanadamu juu ya ardhi, kwani mimi ninaumba kifo juu yao. Hakuna atakayekaa milele katika ardhi. Sayatabadalun, wataondoka mmoja anakuja mwingine, 10 wanazaliwa, 100 wanakufa. Yantaliqu alwahidu tilwa alwahid, yantaliqu alwahidu ba'da alwahid, wataondoka mmoja mmoja katika ulimwengu. Kwa hiyo hili lisikushughulisheni kwamba watajaa kuwe hakuna tena nafasi juu ya mgongo wa ardhi, wengine wanakuja, wengine wanaondoka. Ana khaliqul maut, mie naumba kifo. Kifo ndicho kitakachowapunguza bani Adam, kifo ndicho kitakachowapa nafasi wengine baada ya wengine kuwaondoa. Khaliqul maut. Faqalat almalaikatu ya rab idhan lam yahna alaishu alaiha, kama kuna kitu kibaya kwa mwanadamu anachokiogopa basi ni kuondoka ulimwenguni. Kwa hiyo inamaanisha maisha hayatakuwa matamu kwa kuwa wanajua kifo kiko nyuma ya migongo yao. Lan yahna alaishu lahum, hayatakuwa mazuri matamu kwao, kwani wanajua kwamba baada ya hali hii yote, lakini kifo kinaninyemelea. Mwenyezi Mungu akawaambia malaika wake, ya malaikati inni khaliqu, mimi ninaumba vile vile kitu kinachoitwa amalan. Amalan, matumaini. Naumba kifo, lakini vile vile naumba matumaini. Mwanadamu anapokuwa na matumaini anasahau kwamba kuna kifo. Vile mtakavyowapa mimi maisha wanadamu kuwapeleka mgongo wa ardhi, basi atasahau yeye kamkosha mwenzake, kashuhudia hasa roho inavyotoka, kashuhudia dhiki alizokuwa anazipata baba yake katika sakarati lmaut, kashuhudia anavyopaparika mja yule mwenye kutokwa roho, kambeba katika mapaja yake, labda katika sakarati lmauti ni mama yake au mwanawe au mumewe au mkewe, kayaona yote. Mwisho kamwekea lahdi chini ya kaburi, lakini akitoka pale kasahau kama kuna kifo. Yote yale kashayasahau. Na wengine wanasahau pale pale, wakati Mtume anasema la tatba'u aljanazata bisautin wala nar, mnapokwenda kuzika na mnapozika hasa, basi ondoeni sauti zenu. Basi ndio kwanza pale watu wanabadilishana, leo meli gani imeingia? Maiti anateremshwa katika mwanandani, anauliza dola imepanda kiasi gani leo? Ndio kwanza hapo anapiga simu huku na kule, anasahau kwamba idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulun, unapobeba kupeleka jeneza makaburini, kwamba na wewe itakuja zamu yako utabebwa.
Utabebwa siku moja. Kullu bni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin haddaa manqulu fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulu. Ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrathu tulu al-amal الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. إني خالق أملا، إني أخلق لهم الأمل، nitaumba matumaini. Khaliqu amali libni Adam, mimi ndo muumba wa matumaini hayo kwa mwanadamu. Anasahau kabisa picha aliyoiona pale, baada ya dakika chache mno anarudi pale pale. Matumaini yatawasahaulisha kwamba kuna njia kuelekea kwa Mola wao kwa kifo. Akhluqu amalan faya man bidunyahu ishtaghal, ewe ulioshughulika na dunia, wagharrathu tulu lamal, na zikakudanganya matumaini ya bandia katika ulimwengu. Almautu yati baghtatan, jua kwamba kifo kinakuja kwa ghafla. Walqabru sunduku lamal, na nyumba yako, nyumba ambayo utaishi miaka mingi kuliko ulioishi katika nyumba yako modern house iliyojenga katika ulimwengu, utaishi katika kabri qarnan ba'da qarnin lan tastayqidha min nawmihi illa ba'da an yanfukha Israfilu nafkhatan, utalala ahqaba. Hal fakkarta fi hadha? Je, ushawahi kuyafikiria haya ndugu yangu Muislamu? Je, umewahi kuyawaza haya yote? Innal habiba min alahbabi mukhtalasu la yamna'u almauta bawabun wala harasu fakayfa tafrahu bidunya wa ladhatiha ya man yu'addu alayhi al-lafdhu wan-nafasu أصبحت يا غافلا في الدهر منغمسا وأنت دهرك في اللذات منغمس لا يرحم الموت ذا جهل لغرته، لا يرحم الموت ذا جهل لغرته ولا الذي كان منه العلم مقتبس. إن الحبيب min alahbabi mukhtalasu, hakika kipenzi katikati ya vipenzi vyake mauti yatakuja yatamnyakua. Mukhtalasu, katikati ya awapendao, katikati ya vipenzi vyake Mwenyezi Mungu atamtuma Israilu alayhi rahmatullahi wa salamuhu, awaambie leo mja wangu imekoma ahadi yake, amchukue min baini ahbabihi, kati ya vipenzi vyake. Kama ni baba amchukue min baini abnaihi wa min baini azwajihi wa min baini walidaihi, anamchukua katikati ya watoto wake. Na pengine vitoto ndo mwanzo vinaanza kuwa active, miaka 5, 6, 7, bado hawajui mbele hawajui nyuma, lakini Mwenyezi Mungu anamchukua baba yao. Ndo kwanza ameoa juzi tu, hajamaliza hata uharusi wake, ndo kwanza anakwenda kumchukua mume au mke. Ndo kwanza vipenzi vinamtumainia, hajapata kazi miaka mingi, leo mwenetu kishasoma kishapata kazi, baada ya muda mchache Mwenyezi Mungu anamchukua, matumaini yote yanaporomoka. Mwenetu tushamsomesha, kisha kuwa dokta, kisha kuwa injinia, kisha kuwa muhandis, kisha kuwa mukawim, kisha kuwa architect, kisha kuwa hivi, leo anaondoshwa hata hatujala shilingi yake. Min alhabiba min alahbabi mukhtalasu la yamnau almauta bawabun wala harasu Mauti hayazuiwi na watchman wala ukuta wala geti inayolindwa kwa aslakul kaharubai, wala geti inayolindwa kwa sengenge, wala geti iliyokuwa na askari waliokuwa na silaha kali mno. Lan yamnau lmauta ani dukhul. Inna lmauta la yamnau lmauta bawabun wala harasu. Hakuna bawabi yeyote aliokuwa na kifua cha kuzuia mauti. Laqad kana Daud alayhi salam rajulan ghayuran indama yufariqu zawjatihi yaghliqu alayha albab. Daudi alikuwa mtu mwenye wivu mno alayhi salatu wassalam. Akitoka nyumbani kwake anafunga mlango. Siku miongoni mwa siku mke wake anafungua nafidhat albait, fatara shaban wasiman qaiman ala satha, anamuona kijana mzuri kasimama katika upeno wa nyumba yake, hali mlango umefungwa, hakujua kaingia vipi. Faqalat man hadha, nani huyu aloingia katika nyumba ya mtu mwenye wivu kama Daudi? Daudi atakapokuja akamkuta mtu yule, yusiuhu dhalika kathiran, itakuwa shida mno leo hapa, vita vikubwa vitatokea hapa. Man alladhi adkhalahu wa kaifa dakhala albayt, kaingia vipi huyu? Daudi alipoingia ndani ya nyumba tu anamkuta kijana yule kasimama pembeni, anamuuliza man anta wa kaifa dakhalt, wewe ni nani na umeingia vipi hapa? Kaifa dakhalt, vipi umeingia na mlango nimeukomea? Faqala ash-shabu ana alladhi la ahabu almuluk, ana alladhi lam yamna'uni wa lan yamna'uni, la yamna'uni hajibun wala bawwab. Unanijua vipi vizuri? Hebu nitizame uniangalie. Ana alladhi, mimi ni yule ambaye la yamna'uhu hajibun wala bawwab, hakuna watchman, hakuna bawwab, hakuna askari, hakuna bodyguard, hakuna mlinzi yeyote anayeweza kunizuia kutaka yangu yasiwe. La yamnauni ahad. Ana alladhi la ahabu almuluk, mimi ni yule ambaye wafalme hawanishughulishi. La ahabuhum, siwaogopi, pamoja na silaha zote walizokuwa nazo, pamoja na majina yote wanayojibandika, super power, superman, policeman of the world, lan ahaba almuluk, pamoja na hawa wote, lakini mimi sina ninayemwogopa hata mmoja. Ikifika siku yake ninakwenda tena bikulli suhula, wa akhudhu ruhahu ila ma fawqa samawat. Hamna mnayemwogopa mimi, hiyo kazi yangu mimi. Daudi akasema anta malakul maut, kwa jinsi ulivyojifanyia introduction, laqad araftu, tayari nimekwisha kukutambua wewe ni malaika wa maut Israili. Akamwambia naam, ana huwa, mimi ndiye hasa, na leo nimetumwa, ni zamu yako wewe kuondoka. Hata anbiya Allah, mpaka mitume wa Mungu wanakuja wanaondoshwa katika ulimwengu huu ambao Mwenyezi Mungu kasema anaupa hope ulimwengu, watu wanaishi kwa matumaini, lakini kifo kiko just around the corner, hawana habari wanadamu. Innal habiba min al-ahbabi mukhtalasu la yamna'u al-mauta bawabun wala harasu fakayfa tafrahu bid-dunya wa ladhatiha ya man yu'addu alayhi al-lafdhu wan-nafasu asbahta ya ghafilan fi an-naqsi munghamisa fi dahrika Anta dahruka fi ladhati munghamisu la yarhamu almautu dha jahlin lighurratihi wala alladhi kana minhu alilmu muqtabisu. Anasema kaifa yatibu lahu alaish, kaifa yafrahu bidunya wa ladhatiha, utafurahi vipi na dunia na utamu wake? Ya man yuaddu alayhi allafdhu wannafasu, wewe kiumbe ambaye mpaka maneno yako yana idadi maalum na mpaka pumzi zako zina nambari yake maalum zinahesabiwa. Unapokupua mkupuo mmoja wa pumzi zinahesabiwa ngapi zimebakia. Ikifika siku ya siku zinakuwa block, hazitoki tena pumzi, hakuna njia. Amr ibn al-As anamwambia mwanawe, ya bunai innani ahissu kaannani intabaqat alayya as-samawati as-sab'a, ninavyohisi sasa hivi katika sakarati al-maut kana kwamba mbingu saba zimeniangukia katika kichwa hiki ambacho hakifiki hata kilo 2, kinaangukiwa na mbingu zote saba. Wakaannani atanafasu min thuqbi al-ibra, na kana kwamba ninapumua na kutoa pumzi zangu kupitia tundu ya sindano. Hali ngumu sana ninayoiona hapa, sakaratul maut. Kaifa, vipi tena utuambie kwamba unatesa, unaenjoy, unafurahia maisha haya ambayo tuaddu laka nafasu wallafz, mpaka pumzi unahesabiwa. Allah anamwambia Mtume, la tahzana alaihim, wacha wasiwasi wako Muhammad. Anamwambia tena Mtume, innama nauddu lahum adda, sisi tunawahesabia kwa hesabu, umri wao kwa hesabu, miaka yao kwa hesabu, life yao kwa hesabu, pumzi zao kwa hesabu, maneno yao kwa hesabu. La tahzan, wanachokufanyia chochote usiwe na huzuni. Fakaifa yafrahu bidunya wa ladhatiha, anafuraha vipi mtu kwa dunia na matumaini na matamu yake? Ya man yuaddu alayhi lafdhu wannafasu, ewe kiumbe ambaye lafdhi na nafasi inahesabiwa. Kaifa yafrahu bidunya wa ladhatiha ya man yuaddu alayhi lafdhu wannafasu asbahta ya ghafilan fi an-naqsi munghamisan wa anta dahruka fi ladhati munghamisu. Kila kukicha unacheza tu wewe, unacheza tu mpaka watu wanakuita playboy kwa kucheza kwako. Unacheza tu, unastarehe za ulimwengu kwa kuwa unamiliki dinar na dirham na dola na shilingi, unamiliki basi unacheza tu wewe. Dunia umeiona kwamba ni mahala pa kuishi permanent. Unabadilisha wanawake wa zina, leo mrefu, kesho mfupi, kesho kutwa mwembamba, jioni yake mnene, na kesho mweusi, jioni mweupe, wa hakadha. Unatesa unavyosema, lakini kumbe unajitesa nafsi yako. Kaifa tafrahu bidunya wa ladhatiha ya man yuaddu alayhi al-lafdhu wan-nafasu asbahta ya ghafilan fi an-naqsi munghamisa wa anta dahruka fi al-ladhati munghamisu. Umepambaukiwa ukiwa umeghafilika na umejiingiza katika matope ya uchafu wa kila aina. Hakuna starehe mwenyewe unavyosema isipokuwa umeshaifanya. Unaondoka hapa unatuambia unakwenda kutafuta biashara kuleta Unguja, kumbe unakwenda kutafuta wanawake kwa ajili ya kusuluhisha nafsi yako na shahwa zake. Unazunguka katika kila madanguro ulimwengu mzima, unayajua wewe, na unawaambia wenzako, hii bwana, ukitaka wanawake ambao wanashibisha kishahwa basi twende Thailand, trip hii tuipige, twende Bangkok, Thailand.
Tuondoke baada ya pale, tuzunguke, twende zetu Habasha, twende zetu Ethiopia, tutoke kule turudi twende Uganda. Unampa mwenzako kule kulikokuwa na wanawake warembo uliowaona wewe. Umeondoka hapa kwa matumaini yote, wake zako na watoto wako wakijua baba anakwenda kututafutia maisha, kumbe unakwenda kuwatafutia maradhi watoto wako na wazazi wako na watu wako wa nyumbani. Playboy! Kisha ukiambia jina hilo unaonesha kidole gumba, unasema ndivyo nilivyo hasa, ana huwa ni ndiye huyo hasa. Asbahta ya ghafilan fi naqsi munghamisa wa anta dahruka fi ladhati munghamisu, na wewe life yako yote fi ladhati munghamisu, umezama hasa, upo juu, uko chini kabisa ya matamu yote ya ulimwengu unayoyajua wewe. Umezama hasa katika kila uchafu unaojulikana, hakuna dhambi lolote isipokuwa tayari umeshalifanya. Hakuna ugomvi wote baina yako na shaitani isipokuwa umeusuluhisha. Sio pombe, sio kamari, sio riba, sio zina, sio liwat, sio chochote ambacho kimekemewa isipokuwa wewe unaonekana al-awwalu fi dhalik, unakuja first. Mwenyezi Mungu anasema wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika mambo mema watu wafanye competition, washindane. Sio tunashindana nani atachukua warembo wengi kuliko mwenzake, nani atakuwa mbabe katika zina kuliko wengine. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun wa mizajuhu min tasnim ainan yashrabu biha almuqarrabun. Sikiliza watu wabaya, innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha ra'awhum qalu inna haula'i ladallun wama ursilu alayhim hafidhin falyawma alladhina amanu min alkuffari yadhakun ala al-araiki yanzuruna hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. Wakiwaona wacha Mungu watu wenye iltizam ya kujiepusha na machafu, wanawacheka. Angalia, hawajui nini life hawa, kila kukicha wala taqrabu zina, kula kukicha hiki, hawajui kitu kuhusu life wala starehe. Hawa ni watu rajiina mutaakhirina, la yaarifuna madha yajri fil alam. Kishatokea mbele ya watu kifua wazi hapo. Inna alladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakun, wanawacheka, wanawacheka kwa kuwa wao ni hohehahe, hawana future, ni watu waovu wanavyowaona wao. Kanu min alladhina amanu yadhakun wa idha marru bihim, na wanapopita mbele yao yataghamazuna, upeana saini za kuwakejeli. Ndo yule shekhe nilokuambia huyo, ndo huyo basi, yataghamazun. Wa idha nqalabu ila ahlihim nqalabu fakihin, wanaporudi kwa jamaa zao wanarudi kwa magogi na madaha. Fakihin, huku wanaambizana, angalia tulivyokuwa katika hali njema, maisha hakuna isipokuwa yote tumeyaweka mkononi. Fakihin, fakihin, wanakwenda katika hali ya gogi kabisa ya tamatta. Allahu Taala anawapururia tu.
Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Tawapururia tu na wajazia kapu lao wanayoyafanya, mie nawaachia, lakini siku nitakapokuwatia mkononi hawaondoki kabisa. Asbahta ya ghafilan fi naqsi munghabisa, umepambaukiwa ewe mwenye kughafilika katika upungufu, munghamisa. Wa anta dahruka fi ladhati munghamisu, na wewe milele maisha yako yote umezama katika anasa za dunia, umezama katika machafu ya ulimwengu, umezama katika zina na liwat na sihaq, umezama katika homosexual na vile vile ubasha na ushoga, wote unaujua wewe. A'udhu billah. Matatizo unajikusanyia katika life ya kesho, ewe ndugu Muislamu, unajikusanyia matatizo. Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahisha wa saa sabilan. Zina ni njia mbaya, njia chafu. Kwa hiyo kuikaribia usikaribie, licha ya kufanya kule kukaribia tu. Kukaribia maana yake ni Ahmad Shauqi Beki anasema nazratun fabtisamatun fasalamun fakalamun famawidun faliqa. Kuna mambo sita ambayo ndio kukaribia zina kwenyewe. Nazratun, kutizama kwa kutamani. Na vijana wetu wana macho, utafikiria anafanywa kwa remote control, anayepita macho kisha mbandikia macho. Nazratun ibtisamatun, ikishatizama kuna huge smile ya taala wajhihi, very big smile inapita. Na pengine akatia na maneno ya Mungu ndani yake, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ibtisamatun, tabassum, fasalamun, akishatabasama atatoa salamu. Naam, ujambo bibi wewe. Ibtisamatun fasalamun, baada ya salamu nini? Fakalamun, yanafuatia maneno. Na bibi yeye kama ni mmoja katika mardha alqulubi atajibu na yeye, si jambo, umebakia wewe tu sasa, kazi kwako. Yani katoa green light, anamwambia wewe tu sasa, kila kitu mie kishamaliza. Kalamun, hapo panaanzia mazungumzo. Famawaidun, baada ya maneno kumalizika, promise, mawid, mawidun, Waislamu mawaidun. Wapi basi leo? Baada ya kuftari tutuonane huko Ngome Kongwe huko. Na kweli Ngome Kongwe huko kuna visa. Zanzibar by night. Inaonekana kwamba hapa baada ya promise Ahmad Shauqi anasema mambo yashaharibika. Nazratun, ibtisamatun, fasalamun, fakalamun, famawidun, faliqa. Baada ya mawid ni kukutana, makutano, meeting. Tayari watu wanaweka kikao, wakamwasi Mungu wapi? Katika hoteli ipi? Ilikuwa katikati ya mji au ilikuwa nje kidogo ya mji? Atamwambia ipo hoteli moja naihisi hiyo inakuwa safe, ina amani kidogo, mie mke wa mtu. Sasa unapokwenda na mie katika hoteli za mjini hapa, hujui kwamba kila mmoja ataniona. Sasa nitafutie chombo ambacho siwezi kuonekana na mtu, unipeleke. Kuna hoteli moja huko maarufu, twende huko. Wanachukuana almuhsinu walmuhsina, Ambao Mwenyezi Mungu katika haki yao ya hukumu, Mwenyezi Mungu katangaza, anasema azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Hawa ni vijana ambao hawajawahi kuoa, wapigwe mijaledi 100. Lakini muhsinun wa muhsina, Bwana Mtume akatangaza katika sunna sahihi, arramyu waljimau hatta almaut, wapigwe mawe mpaka kufa kwao, ndio hukumu yao. Wakaiona ni sahali mno hii, wakachukuana wakenda wakayafanya ya kuyafanya, wakarudi huku wakiwa wanafurahia maisha yale. Kesho kuna hesabu kali kwa viumbe wa ulimwenguni hapa. Kuna hesabu kali kwa mtu ambaye anahisi kwamba duniani kaja kustarehe tu. Nisipostarehe hapa nitakwenda kustarehe wapi? Starehe, starehe, lakini kwa starehe ya halali. Kwani wake wangapi wanakutosha wewe? Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Mmoja hakutoshi, ahlan wa sahlan, ongeza mwingine. Wa pili hakutoshi, usiende kuzidi, ongeza watatu. Watatu hakutoshi, basi ongeza wengine wanne, lakini hakuna ruhusa ya kwenda kuzidi. Lakini akasema mimi sina haja na sheria yako wewe Mungu, sina haja ya sheria zako za ajabu ajabu, mimi nitachukua ninayetaka tu, nitaoa mmoja, lakini 100 mtakuwa ni mahawara wangu. Sasa unataka nini mwanadamu wewe? Umepewa ruhusa mpaka wane, lakini bado unaingia katika kumaasi Mola wako Azza wa Jalla. Ndio Mungu alipoyaona haya akaleta maradhi hatari katika ulimwengu kwa ajili mwanadamu hapa kaondoka katika wanadamu wake, nishakuruhusu mie mpaka wanne oa. Sasa lipi linalokuwa daa tena wewe? Sasa husikii, basi nakuletea maradhi hatari haya. Kama uniogopi mimi, basi yaogope hayo maradhi. Na hayo maradhi nayo watu sasa hivi ndio kwanza wanatafuta njia nyingine. Tufanye nini? Tutafute mipira ambayo tutavaa tuendelee na zina, lakini maradhi haya yasitupate. Zina tusiache, tuendelee nayo kama kawaida. Nashindana na Mungu sasa. Siye kaleta maradhi yake hatari, kaleta ukimwi. Sie tunatafuta mbinu za kudhibiti ukimwi, hakuna mbinu za kudhibiti zina. Tuendelee na kusaga starehe na kutafuna starehe na kustarehe kwa aina mbalimbali, lakini wapi? Kila kukicha hasara watu wanapata kwa kuagizia mipira na madawa na kila hivi, maradhi kila kukicha geji inapanda pale pale, percentage kubwa inapanda, na kila kukicha watu wanazidi, pamoja na silaha zote za kudhibiti ukimwi. Kaifa yafrahu bidunya wa ladhatiha, anafurahia vipi laifu huyu? Kawa maridhu lqalb, mgonjwa wa moyo. Asbahta ya ghafilan fi naqsi munghamisa, umeingia katika uhali zina. Wa tilka wa anta, na wewe mwanadamu, dahruk, maisha yako yote, fi ladhati munghamisu, umezama katika ladhati. La yarhamu almautu dha jahlin lighurratihi, maiti awe mume awe mke awe mu'min awe kafir awe alim awe jahil, la yarhamu almaut, mauti yanakuja tu. La yarhamu almautu dha jahlin lighurratihi wala alladhi kana minhu alilmu muktabisu. Awe jahil awe alim, mauti yanakuja direct, yanamchukua anampeleka. Anamwambia mshairi, kam askata almaut fi qabrin waqafta bihi, kam askata almaut min qabrin waqafta bihi an aljawabi lisanan ma bihi kharasu laqad kana baytuka ma'muran lahu sharafu faqabruka alyawma fil ajdasi mundarisu. Kam askata almaut, mara ngapi kifo kimewanyamazisha watu waliokuwa na midomo ya kusema, Watu mahodari katika kusema, mahodari katika mujtama, mahodari katika mikutano, mahodari katika vikao, mahodari kwa kutongoza wanawake, mahodari kwa kuonga watu, mahodari katika kila kitu. Lakin lamma jaa almautu askatahum jamian, kifo kilipokuja kimewanyamazisha wote. Kam askata almauta fi qabrin waqafta bihi, mara ngapi kifo kimemnyamazisha mtu katika kaburi ambalo wewe waqafta bihi, umesimama juu yake, umemweka mwenzako, askatahu lmaut, mauti yamemnyamazisha. Kam, ni wangapi na wangapi tena, wangapi walikuwa hawasemi tena kwa kifo chao. Tunamtizama handsome boy, tunamtizama alivyokuwa anang'ara katika ulimwengu, lakini maladhi askatahu? Askatahu lmaut, wa sawfa yuskituka wa yuskituni wa yuskitu jamia nnasi ala wajhi lard. Istaid lilmauti qabla nuzul, wacha uplayboy wako, jiandae na kifo kabla hakijafika. Na kujiandaa kwenyewe sio kuchimba kabri wala kununua sanda, ni kujiandaa kwa matendo mema ya ulimwengu. Laqad kana baituka ma'muran lahu sharafu, nyumba yako kana ma'muran, ilikuwa imejengwa uzuri, lahu sharafun, na ina sifa kila sifa. Asbaha alqabru, leo unaihama, unachukuliwa pale, unapelekwa huku katika kabri tena, tahta alajdasi mundarisun, umesekwa huko chini kabisa, tani juu yake unamwagiwa michanga. Ya ghafil, ewe mwenye kughafilika, kabri ndio nyumba yako ambayo uitengeze kabri hii. Sayyidina Uthman alayhi ridwanullah ilikuwa anaposomewa Qur'ani watu wanamshangaa, kulia kwake ni tofauti anaposimama katika kabri. Akisimama katika kabri wanasema kana yukthiru min albukaa hatta tabtallu lihiyatuhu, mpaka ndevu zinaroa. Wanamuuliza, ya Uthman, indama yuqra'u alayka alquran fatudhkaru fihi aljannatu wannar la tabki kama ra'aynak. Inapotajwa pepo na moto, mbona kilio chako sio kama leo uliposimama kabrini? Uthman anawaambia, abki lianna hadhihi awwalu manzilatin min manazili al-akhirah wa akhiru manazilin min manazili dunya. Najua kwa nini nalia? Hii kaburi ndo nyumba ya mwanzo miongoni mwa nyumba za akhira na ni nyumba ya mwisho miongoni mwa nyumba za duniani. Hapa ndo kwanza mwanadamu kama ni mwema, tahawalat al-ard wa tahawala al-qabru ila rawda min riyad al-janna. Kama ni mwovu, tahawala al-qabr ila hufra min hufar an-niran. Hapa ndipo panaponiliza. Sallu ala nabi. Basi ya ghafilan ya man asbahta fi dahri munghamisa, unazama katika haya. Itakuja siku utanyamazishwa wewe na mauti, utalia wewe, hakuna kufaa kilio chako siku hizo. Utalia wewe, hakuna mwenye kukusaidia. Utalia wewe, kilichobaki ni amali yako ndio itakayokusaidia, na safari yako uliokuwa nayo kati yako na kati ya Mwenyezi Mungu ni safari ndefu inayohitajia ndani yake zawadi. Laisa alghariba gharibu ash-shami wal-yamani, inna alghariba gharibu al-lahdi wal-kafani, la tunhiranna ghariban hala ghurbatihi, faddahru yanharuhu bildhulli walmihani, safari ba'idan wazadi lan yuballighuni, wa quwwati dha'ufat walmautu yatlubuni, ولي بقايا ذنوبي لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن، ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني، ولي بقايا ذنوبي، ولي بقايا ذنوبي.
Analia dhambi zake hapa mwanadamu, analia uplayboy wake mwanadamu, analia maasi yake mwanadamu, lakini wapi? Lastu a'lamuha, anasema madhambi nilivyoyafanya mpaka mengine meyasahau, siyajui, siyakumbuki. Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani, lakini Mwenyezi Mungu yote ameyadhibiti, anayajua uliyofanya kwa siri kule Thailand na ulioyafanya dhahiri mbele ya watu. Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani. Safari baidun wa zadi lan yuballighani wa quwwati da'ufat wal mautu yatlubuni. Safari yangu jamani mbali ninakokwenda, lakini ninachokwenda nacho kidogo mno, hakinifikishi. Sifiki nacho hiki kitakwisha njiani. Sasa nitakufa njaa njiani, nitateseka bure njiani. Ya zallatan kutibat fi ghaflatin dhahabat ya hasratan baqiyat fil qalbi tahriquni. Ana al-abidu alladhi yughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-maasi wa ainu Allahi tanzuruni. Mie jamani, leo nakiri makosa yangu, ndo mie yule nilokuwa nikifunga milango kwa ajili ya kufanya machafu na wanawake na wanaume wenzake. Ana al-abidu, mimi ndiye yule basi, ndo mie. Ana al-abidu alladhi yughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-maasi wa ainu Allahi tanzuruni. Kumbe macho ya Mungu alikuwa ananimulika, ananitizama, Mwenyezi Mungu ananiona. Ana al-abidu alladhi yughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-maasi wa ainu Allahi tanzuruni. Ewe Mwenyezi Mungu, sina wa kunirehemu isipokuwa wewe hapa. Analia, jamaa zake wanakuja wanamkagua, unalia nini bwana, jitu kubwa unalia tu, hawaoni yalikuwa pale. Da'ani abki anuhu ala nafsi wa andubuha wa aqta'u ad-dahra bit-tafkiri wal-hazani kaanni bayna tilka al-ahli muntarihan ala al-firashi wa aydihim tuqallibuni وقد أتوا بطبيب كي يعالجني فلم أرى اليوم طبيبا ينفعني. Anasema jamani, niacheni leo nafasi yangu ya mwisho. Dauni anuhu ala nafsi, acheni niisemeze nafsi yangu, wa andubuha, niikemee hii nafsi. Ndio ilionipeleka hii nafsi, ndio imenichafulia ground yangu yote. Ibilisi akapata nafasi. Daani, niache. Anuhu ala nafsi wa andubuha wa aqta'u ad-dahra bit-tafkiri wal-hazani kaanni baina tilka al-ahli mumtarihan ala al-firashi wa aydihim tuqallibuni. Niko juu ya godoro, mke wangu ananizungusha huku na huku. Unaumwa wapi? Basi babake fulani. Mbona kila unapoulizwa huku ndo kunauma? Leteni hiki, tumekuletea, unataka kingine. Leteni maji, unasema unataka chai, chai unataka kahawa, kahawa unataka juice, unataka nini? Basi mbona ueleweki? Dani anuhu ala nafsi wa andubuha wa aqta'u ad-dahra bitafkiri walhazani وقد أتوا بطبيب كي يعالجني فلم أرى اليوم طبيبا ينفعني. Na wamemleta doctor specialist kuja kunikagua, huyu ni hata taki, huyu ni kitu fulani, lakini nasema la ara alyawma tabiban yanfauni, hakuna daktari ataunifaa leo. Ondoeni madaktari wenu. Amma qaribin saalqa Allah, baada muda mchache tu nitatoweka ulimwenguni. Baada ya muda mchache tu saufariqu dunia la liya, nitaondoka ulimwenguni, sina chochote ninachokwenda nacho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasullat ruhi wa dhalla aljismu muntarihan ala alfirashi wa aydihim tuqallibuni. Roho ikaanza kuvutwa, inavutwa tena na tena, na Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, anamwambia Allah, subhanak, Utakatifu wa mawe ni wako ya Rabb. Tajjibu ruh, ya Rabbi, unaivuta ruhu min alasabi, kutoka katika vidole vya mguu inaanza kutoweka taratibu, inakuja kidogo kidogo mpaka nafasi yake ya mwisho. Subhanak, utakatifu ni wako ya Rabb. Na uchungu wa mauti wa Islam hakuna mwenye kuujua ila maiti mwenyewe, lakini waloshuhudia vifo vya watu hao watu watukufu walopita huko nyuma wameshabahisha sakratil mauti ni kama mtu kupigwa 300 darabatin bisayf, kupigwa mapigo 300 ya upanga. Anasema unapopigwa upanga unahisi uchungu kwa sababu roho imo ndani ya kiwiliwili, lakini je, kama roho yenyewe ndio yenye kutoka sasa inakuwaje uchungu wake? Wengine wakasema la, mfano wake ni kama kumtoa ngozi mbuzi mwenyewe yuko hai. Alhasil, kuna uchungu mkubwa katika sakaratil maut. Wajaani minhum rajulun fajarradani min assiyabi wa a'rani wa afradani. Sullat ruhi, roho imeshatoka, watu wakamtuma mtu kuja kunikosha. Mwenyewe alipoingia tu akaniondosha, akanipeleka chumba kingine, aarani, akaniweka uchi, wajarradani, kanitoa na nguo zote. Kuntu albasuha binafsi, zamani nikivaa mwenyewe kwa nafsi yangu, nikivua mwenyewe kwa nafsi yangu, leo wananivua watu. Zamani nikikoga mwenyewe, leo wananikosha. Zamani nikijifanyia mambo mwenyewe, leo wananifanyia watu. Bin Adam, huu ndo mwisho wako. Abdullah ibn Umar alipokutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume anamwambia Abdullah ibn Umar, ya Abdullah, idha asbahta fala tantazir almasa, inapokuwa asubuhi usiwe na hakika utafika jioni. Wa idha amsaita fala tantazir as-sabah, na inapofika jioni usiwe na hakika ya kufika asubuhi. Wa khudh min sihatika limaradika wa min hayatika limautika fa innaka la tadri masmuka ghadan, napatiliza uhai wako kabla ya kifo na ugonjwa wako, uhai wako kabla ya kifo na siha yako kabla ya maradhi, kwa sababu hujui kesho utaitwa nani. Leo unaitwa Abdullah ibn Umar, kesho utaitwa almarhum Abdullah ibn Umar. Innaka la tadri masmuka ghadan, unajijua jina lako wewe nani? Sasa jiandae mapema. Mtume anasema igtanim khamsan qabla khamsin, yapatilize kuyafanya mambo matano kabla hayajakufika matano mengine. Shababaka qabla haramik, wa sihhataka qabla saqamik, wa ghinaka qabla faqrik, wa faraghaka qabla shughlik, wa hayataka qabla mautik. Angalia filosofi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Patiliza mambo matano kabla matano mengine. Kataja mambo 10 hapa Mtume. Shababak qabla haramik, upatilize ujana wako uyafanye yale yatakayokufaa katika uzee wako, kwani kitakuja uzee huwezi tena kuyafanya uliokuwa unaweza kuyafanya kwenye ujana. Ulikuwa unaweza kukaa masaa mawili bila kunyanyuka. Utakapokuja uzee tena mkojo unakusumbua, baada ya kila nusu saa unataka kuondoka kwenda msalani. Huwezi tena kutumaini, huwezi kuyafanya uliokuwa unayafanya katika ujana. Sasa yafanye mazuri, usiyafanye machafu. Basi igtanim khamsan qabla khamsin, shababak qabla harabik, wa sihhatak qabla saqamik, napatiliza siha yako, huu uzima uliokuwa nao na nguvu ulizokuwa nazo kabla maradhi hayaja kuingia. Hujui lini yataingia maradhi. Kuna watu mara wana paralyze na kuwa ndo mwisho wa life yao.
Kuna watu wanapata maradhi tena kila kitu kinaharibika. Sasa kabla hujapata maradhi, hujui lini, uzima wako upatilize haraka haraka. Saqamak, huu uzima huu kuna maradhi. Wa ghinaka qabla faqrika, na wewe utajiri sasa hivi una mali, una uwezo, patiliza kabisa mali yako hiyo kuifanya inakufanyia makazi mema kesho akhira. Hujui lini utafukarika. Wangapi wamekuwa mamilionea, wameporomoka, wamekufukarika, hawana walichokitanguliza. Pengine mtu kafukarishwa na wanawake tu, kazi yake kuonga huyu na yule na yule basi. Sasa irtanim, patiliza utajiri wako huo kabla fakrika, kabla ya ufukara, kabla hujui lini utabisha hodi, hujui lini utapiga hodi ufukara, hujui lini utaingia. Kwa hiyo utajiri wako sasa hivi, ujenda haji, nenda haji, toa zaka, jenga makazi mema, jenga madaris, jenga masajid, jenga mustawsifatin wa mustashfayat, fanyia msaada watu kwa ajili ya education. Patiliza utajiri wako huo kabla ufukara. Wa faraghaka qabla shughlik, na patiliza huo nafasi yako unaipata kabla hujawa mashughuli. Sasa hivi una nafasi nzuri, una wakati mzuri wa kuyafanya, basi patiliza kufanya mema kabla hujawa busy. Itakuja siku ya siku mdomo huu utafungwa, askataka almaut, mauti ndio alokunyamazisha. Basi umelala ala jismi, umelala ala sariri jisman bila roho, mwili bila ya roho, kiliwili tu kitupu. Ya khadima liljismi kam tashqa likhidmatihi atatlubu الربح مما فيه خسران أقبل على النفس واستكمل فضائلها فأنت بالنفس لا بالجسم إنسان. Wewe mwanadamu ni kwa roho tuliokuwa ndani, kishatoka hiyo basi. Wajaani minhum rajulun fajarradani min athiyabi wa a'rani wa ghassalani, akanijia mtu katika huko sehemu ya mbali, akanivua nguo, akaniweka uchi. Wasakaba almaa alayya yughassiluni ghuslan thalathan thumma nada alqauma bilkafani, akanikosha sasa mara tatu tatu. Wa ana aqulu bilisani alhal, na huku namwambia kwa ulimi wa hali, ya ghasilan, ewe mkoshaji, la tasubbu maaka harran wala taj'alhu baridan lianna jasadi majruhan bikhuruji ruhi, ewe mkoshaji, nimiminie maji yasiyo moto sana wala baridi sana, kwani mwili wangu wote umekuwa na majeraha kwa kutokwa kwa roho yake. Fanya taratibu katika ukosha. Baada ya kumaliza, thumma nada alqauma bilkafan, ameitisha kafan. Sasa unatatiwa ndani ya kafan. Wujuhu yawmaidhin nadira ila rabbiha nadira wa wujuhu yawmaidhin basira تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق. إذا بلغت التراقي أي بلغت الروح الحلقوم, roho itakapofika nafasi yake ya mwisho kutoka. Waqila maraq, anaulizwa malaika yupi ataichukua roho hii? Wema au waovu wanajitokeza pale kabisa. Kama wema waichukue, fatusalli alaiha kullu malakin fi samawati wal ard wayaquluna ruhu man hadhihi, roho ya nani hii? Innaha tafuhu raihata almisk, inanukia roho hii. Ahlan wa sahlan wa marhaban bilabdi salih, karibu roho njema ya mja mwema, inapelekwa mpaka sehemu ya mwisho kabisa. Mwenyezi Mungu anasema ifrishu ruha abdi fi illiyin, iwekeni katika makazi bora kabisa roho ya mja wangu. Kama mwema ichukuliwe. Ayatuha ruhu lkhabitha ukhruji ila ghadabin min rabbik wa huwa ghadabun alayka, toka roho mbovu we, nenda kwa Mola wako alokuwa anakukasirikia. Inatoka kwa vishindo, malaika wanailani ruhu man hadhihi, ruhu lkhabitha, roho chafu hii, roho ya nani? Fungeni milango haraka haraka isije ikapita. La tufattahu lahum abwabu ssama, hawafunguliwi milango ya samawat. Wala yadkhuluna aljanna, la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sami alkhiyat, kama ng'ombe ataingia kupita tundu la sindano ndipo atakaporuhusiwa kupita kwenda peponi. Wasipita huku. Fatughlaqu alabwabu dunaha, roho inafungiwa milango, inarudi chini kwa gharka kubwa. Salim ya Rab. Waqila maraq wa dhanna annahu alfiraq, akawa na hakika kwamba hapa hii ndo last minute, dakika yangu ya mwisho kabisa ndo hii. Aina zaujati, yuko wapi fulani binti fulani mke wangu, watoto hao bai nakuachia na kuachia na nyumba, na katika National Bank kuna 1000 milioni dolar, na kule kuna majumba kadha, na kuna ardhi kadha, na kuna amwali kadha. Lakini madha qaddam, zote alizozichuma anaziacha nyuma ya mgongo wake. Allah anasema ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi. Allah anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Lao angezikadimisha hizi huko zingemsubiri huko, zinamsubiri kwa hamu huko, lakini kaziacha, zimemwacha au kaziacha yeye. Hal tarakta dunya au dunya tarakatka, wewe ndio ulioacha dunia au dunia imekuacha wewe? Hal jamaata dunya au dunya jamaatka, wewe umekusanya dunia au dunia imekukusanya wewe? Mja wangu, nani kamkusanya mwenzake? Nani kamwacha mwenzake, dunia au kiumbe? Nani sasa? Wa askaba almaa alayya yughassiluni thumma nada alqauma bilkafani, akawaita watu, leteni sana. Waalbasuni thiyaban la kumuma laha wasara zadi hanutan hina hannatani وحملوني على الأكتاف أربعة من الرجال وخلفهم من يشيعني صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود لعل الله يرحمني Waqaddamuni ila almihrabi wansarafu nahwa alimami la'allahu yuwaddi'uni. Waqaddamuni ila almihrabi wansarafu nahwa alimami thumma jaa yuwaddi'uni. Wakanibeba katika migongo yao, napunga mikono kwa watoto wangu. Wa ila liqa'in akhar biidhnillah, tutaonana huko wanangu. Yauma yajma'u Allahu alawwalina walakhirin, siku ambayo Mungu atawakusanya wa mwanzo na wa mwisho wote, ala saati aladala fayujza bilkhairi khairan wa bisharri sharran fa innahu laljannatu abadan au lanarun abadan. Akhrajuni, wakanitoa katika nyumba yangu, nyumba kweli. Laqad kana baituka ma'muran lahu sharafu faqabruka alyawma fil ajdasi mundarisu. Sharafu ya nyumba nayo, modern house hakuna kama hiyo. Ukiingia unaona umeingia katika palace, lakini wamenitoa wananipeleka katika kijumba kijidogo chini ya ardhi, matope, wadudu, kila kitu kule, baitu duji wal wahsha, na sanda wamenitengezea. Tena anaaga anasema haya, akhrajuni min ad-dunya fawa asafa ala rahilin bila zadin yuballighuni. Safari hii safari mbaya, haina zawadi ya kunipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanakupeleka tu. Sallau alayya salatan la rukua laha wala sujuda la'alla Allah yarhamani. Kapita imamu kanisalia arbaa takbirati, kisha hao wananipeleka. Waanzaluni ila qabri ala mahali wanazzalu wahidan minhum yulahiduni wakashafa athawba an wajhi liyandurani wasakaba ad-dama an aynayhi aghraqani qala hullu alayhi at-turaba waghtanimu husna athawabi min al-jabbari dhil minani hiya al-qana'atu fahfadhha takun malika in lam takun laka illa rahata al-badani wanzur ila man hawa ad-dunya liyajma'aha hal raha minha bighairi al-qutni wal-kafani. Anahusia wenzake, anaambia jamani, msiwe kama mimi. Tizameni watu walomiliki ulimwengu, tizameni watu walomiliki dunia, kisha muangalie siku ya kuondoka kwao, wanaondoka na kitu gani? Angalau na briefcase ndogo ndani yake kuna alfu milioni dolar. Abadan wanaondoka illa alkafan, sanda tu na pamba tu ndicho wanachokiondokea. Mulku wa Suleiman wanauacha nyuma yao. Waislam, moyo kama haukumbuki kifo unakupeleka pabaya. Wa nafsuka in lam tushghilha bilhaqi shaghalatka bilbatil, na nafsi yako kama hukuishughulisha kwa mambo ya haki itakushughulisha kwa mambo ya batil. Wa nafsuka zujaja, na nafsi ni sawa na kikombe, in lam yamla'aha shay'un mala'ahu alhawa, kama hukujaza kitu ndani ya kopo kutajaa upepo. Nafsi ishughulishe, nafsi ipeleke pazuri, acha machafu ndugu yangu Muislamu. Huu ni wasia nimeacha kidogo Imamu Shafii kukupa wewe ili roho isiwe na kutu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا. اللهم إنا نسألك باسمك العظيم الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا دعيت به أجبت أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقضي جميع حاجاتنا. اللهم هون علينا سكرات الموت، اللهم هون علينا سكرات الموت، اللهم هون علينا سكرات الموت. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصل وسلم على النذير البشير سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، Walhamdulillahi rabbil alamin.